Yaani katika wanaume wanaojua kutunza ni Haji Manara, wanaume wakarimu ni Haji Manara, ila wanawake kwa kuwa hawana adabu kamtangazia mabaya sana Haji Manara. Ni kitu cha kumdhalilisha kusema kwamba Haji Manara kibamia, kuku wa wiki, akipiga kimoko mpaka kesho yake. Huo ni udhalilishaji. Lakini kwa muonekano wa Haji Manara akatembea na wanawake wengi na mna mwanamke ashai kulalamika. Haji Manara ni mwanaume kakamilika. Alafu ukiangalia Haji Manara ni mtu ambaye ametumikia timu mbili. Unavyokuwa msemaji wa Simba na Yanga, wewe sio mtu wa kawaida kwenye hii Tanzania. Wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mtu kama Zaylissa kukaa anaanza kuposti vitu, anaongea ovyo ovyo, bana Haji Manara hivi na hivi na hivi, kuku wa wiki, Bugatti. Unaviona Bugatti awe kuku anaweza siwike. Huo ni udhalilishaji. Ila namshauri Haji Manara ni kwamba akaushi wala asiende mahakamani. Asiongee na ndugu na waandishi wa habari kwanza, alikaushie ili lipite. Ila huu ni udhalilishaji. Ila nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari, kwa hii mishangazi ya mjini midume. Unajua Dar es Salaam ina mishangazi midume, hatutoboi, ni mimbea. Mingine imejenga kabisa na magorofa. Sitaki kuitaja. Jitu linakaa kitandani, linavaa tauro kabisa. Ipo hiyo, ipo nyonyo jameni, kaachika. Mtu anakaa kabisa anavaa tauro, mwanaume mzima. Jitu linajifanya shoga, lile sio shoga, yule ni mzima kabisa, ni mzima kabisa wa afya, ni mwanaume lijali. Lakini anajifanya shoga, anavaa tauro. Kama Manara kaachika, tulikuwa tunakitaka, alhamdulillah. Unamuomba Mungu ndoa ya kheri kuvunjika. Hicho ni kitu ambacho hatujakipenda. Yaani hii mishangazi ya mjini, midume, sio mijike, midume. Hatutoboi mastaa. Yaani star yoyote atooa mbele ya hii mishangazi hatutoboi. Ni mbea sana. Haji Manara nataka niwaambie kitu. Ukiona umeombwa talaka, kabla hujaombwa ujue kuna washauri wamemshauri. Hakuna mtu akuombe talaka bila ushauri. Kabla Rita nani huyu nani mwanamke wake hajamuomba talaka, tunakumbuka alivyotoka kwenye ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, alikaa wiki moja hajaja kwa Haji Manara huyu mwanamke. Sio yeye, kuna mishauri na mshauri vibaya, inataka ile ni mishetani lanatullah. Kwa hiyo ina maana kwamba Haji Manara watu walimshauri yule mwanamke amuombe talaka. Kwa hiyo ina maana na Haji Manara akampa mtu ambao amepewa ushauri. Lakini hii mishangazi midume, mishangazi midume, ipo midume mimbea vibaya, tutoboi Tanzania hapa. Dar es Salaam hii mimbea miwili ikipata hata ajali ikavunjika, aisee tutatoboa. Nataka nimwambieni Aziz Ki na Hamisa Mobetto waliooana ndoa kihalali, hii mishangazi miwili au iko mingi, asipoiangalia Hamisa Mobetto tutatoboa. Jitu limejenga mpaka gorofa ya bilioni 2 point kwa ajili ya umbea. Tena limefurahi sana ili moja ni bonge la mshangazi mmoja limbea kishenzi, dude dude mwanangu, linajifanya chawa, bonge la mtu lina gorofa, sitaki kulitaja jina. Limesema he, linasema mzungu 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 kaachwa, he, tunataka tunapenda, upo nyonyo. Limbea litu limejenga gorofa na lenyewe lina mke wake. He, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, hili jitu naomba gorofa yake naye ilipuke ibomoke na mke wake amuombe talaka. Jitu kabisa ile sasa hivi inaitwa mishangazi mimbea, mishangazi midume. Watu wa Dar es Salaam tunaotafuta umaarufu, tunaotafuta maisha, tukitoboa kwa hii mishangazi midume hii mimbea mjini inavaa tauro, inakaa kitandani, inaanza kuchamba, kaachika kaachwa, ndio tunachokitaka. Inakaa hala, inaenda kule na Uarabuni huko, sehemu za kheri kule za Mwenyezi Mungu kule, inakaa inaanza kukamata sehemu ya Mungu, inaposti hii mimbea tutoboi. Imefurahi sana Haji Manara kuachwa, imefurahi sana Haji Manara kutoa talaka tatu, inafurahi na enjoy. Unajua hii mimbea ikisikia kitu kimekuwa, yenyewe inaenda kufanyaje? Kutafuta hela. Kwa hiyo jitu kama hilo likiwa linafanya umbea linapata hela. Ndoa ya Haji Manara tumeumia sana watu. Mimi kama mimi Haji Manara namkubali. Mtu akasema kwenye media, oh, nilikuwa navalishwa na kampuni, oh, alikuwa anihudumii, alitembea na mfanyakazi wangu, katembea na mtoto wa mdogo wangu. Hivi Haji Manara mnavyomuona na adabu yake na heshima yake, Bugatti, mtu anyi pombe. Hivi Haji Manara anaweza akatembea na mwanafunzi? Haji Manara anaweza akatembea eti mwanafunzi na mtoto wa ndani wa mke wake? Zai, hebu kapigeni magoti muombe Mungu akusamee. Tuombeni radhi washabiki wa Manara, tuombeni radhi. Haji Manara alivyomuoa huyu mtoto Alimkuta na nepi, nakubali kwa kuwa tulikuwa tunamuona. Mtoto alikuwa mchafu yule. Mtoto alikuwa hajui kuoga. Dulla Makabila alikuwa mhudumii. Alikuwa hajawahi kupanda ndege. Alikuja pale kwa Haji Manara akashatumika sana sehemu za siri. Mimi naongea kweli. Alikuja pale kwa Haji Manara sehemu zake za siri nyingi zishatumika, ila Haji Manara kamsiti. Anakuja leo hii kumtangazia Haji Manara kwamba anakibamia. Haji Manara apeleki moto. Akipiga kimoko mpaka asubuhi, Sunday Manara. Yani kaniumiza mingi kutana naye mtoto nampiga hata makwanzi. Wallahi wa billahi nimeumia sana. Haji Manara sio kuzalilisha hivyo kwenye mtandao.
Lakini tukiangalia kwa upande wa yeye Zaylissa alichokifanya kwa alichokuwa anafanyiwa kwa mujibu wake, yani kwa maneno yake alizungumza kwamba aliomba talaka ndani ya mwaka mzima hajapewa talaka yake. Ni kwa nini alikuwa anang'ang'ania kupewa, yani hataki kumpa talaka yake?
Zai naweza naye nikasema
Au inawezekana pengine anajaribu kutengeneza tu ili aonekane kwamba yeye ni mwema.
nataka nikwambie wanawake wa sasa hivi wanatafuta star kama hicho nilichokiongea. Huyu Zai naweza akasema alikuja kwa ajili ya kupata brand, kukuta followers. Haji Manara anajielewa. Mwanaume unaomuomba talaka hapo hapo anakupa. Haji Manara anajielewa. Ndio maana hajatoa nini? Talaka. Sio kama umenielewa. Lakini mapenzi sasa hivi yamekuwa moto. Haji Manara wanasema eti alikuwa mpendi, lakini tuangalie kila sehemu alivyokuwa anaenda Haji Manara yuko naye. Tulimuona kwenye msiba wa Mapunda, Agnes Mapunda kapanda naye mtoto wa watu, anambrand. Kwenye msiba marehemu Dida alienda naye. Kila kikao Haji Manara anaenda na mke wake. Kwenye ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto tunaona wanakula mabata, anamkumbatia Haji Manara, anamuonesha mahaba. Alafu anavyosema eti yo alikuwa ni valishi Haji Manara ndio alikuwa anampeleka kwenye hizo brandi. Walikuwa wanafanya wote matangazo. Haji Manara aliongea kwenye vyombo vya habari, alienda kuchukua milioni 400. Alibwaga kwenye meza wakahesabu wote. Na maana kwamba mke wake alikuwa anampenda na Haji Manara aliapa kwamba huyu ndio nitakufa naye. Sio umenielewa? Ila Haji Manara nataka nikwambieni, trip hiyo ukitaka kuoa, naona ardhi mtaki. Naona ardhi hii mtaki, asioe, yani sasa hivi Haji Manara asiolee kwenye ardhi. Ardhi achane naye kabisa. Yaani sasa hivi Haji Manara akitaka kuoa inabidi aolee juu ya ndege. Ndege inazunguka bila sababu, yeye anafunga ndoa. Tena akakodi ile Air Tanzania, ndege ya marehemu Magufuli. Ndege ikae miezi mitatu angani kule. Akaolee kule. Akishuka huku chini akae kawaida. Akitaka hata kufanya tendo la ndoa achukue ndege akafanyie kule juu, labda ndo mapenzi yake yatavunjika. Kwa kuwa vitu vya ardhi naona vinamkataa kwa kuwa ni mara ya tano.
Wewe unamshauri nini Haji Manara anapokwenda kuoa mwanamke mwingine? Atafute tena hawa wa vijana vijana au atafute mtu mzima mwenzake ili maisha yaendelee?
Haji Manara asidanganyike kusema eti sijui vijana wote ni wabaya. Anaweza kuwa mtoto miaka 18 akatulia. Hii mishangazi mingine ikatulia. Ila Haji Manara kinachokosea, wanawake wote wanaowatafuta ni wale ambao wanatafuta brandi. Sasa hivi inabidi aende hata vijijini Tanga huko kwa ndani, au aende Ilogero kama Chumu huko Bukoba, atafute mwanamke ambao ni mshamba. Mshamba kabisa, mtoto mdogo, amuoe kimya kimya, awe yeye na shehe. Atoe mali kimya kimya na asimpeleke kwenye media kama alivyofanya Joti au Mpoki au Masanja, alafu aone kama mambo yataharibika. Lakini akitaka lindoa liwe likubwa, si imemnyang'anya Dulla Makabila, atazidi kuumia. Ndoa ile ambayo tumelionyesha sisi wana Yanga kipindi liko Simba, serikali mwaka mingapi ikavunjika. Kwa hiyo sasa hivi Haji Manara aoe kimya kimya, tafute kitoto kidogo chenye miaka 15, kishamba kishamba, kijui kuoga, kiogeshe mwenyewe, ndoa isiwe na watu, alafu aone kama mapenzi yake yatavunjika.
Tumeona kuna mtoto wa kike mmoja amejitokeza pale Pemba na kuzungumza kwenye video na anasema kwamba yeye yupo tayari kuolewa na Haji Manara, na anasema yeye hana gharama, hata akimnunulia kijola cha shilingi 6,000 tu yeye kwake atalizika, kwamba anamwona Manara anateseka kuhusiana na mapenzi, anasema yeye yupo tayari aje amuoe na mahari yake haizidi milioni 2. Pengine unamwona Haji Manara yule mwanamke ambaye amejitambulisha pale Zanzibar anafaa kuolewa na yeye, au Manara atafute tu mwanamke mwingine wa sehemu tofauti?
Haji Manara ni brandi, Haji Manara ni ofisi, yani maana kila mtu anataka atafute hela kwake. Yule mwanamke nilivyomuona ni mtu anaotafuta jina. Yule Mpemba. Nimeingia kwenye akaunti yake nimeona vitu anavyovifanya. Kwa hiyo yule sio mwanamke anamtaka Haji Manara, lakini Haji Manara akitangaza kumuoa na kubali ili naye aende akapate nini? Jina. Sio umenielewa hapo? Kwa hiyo Haji Manara anachomshauri yule mwanamke asimuoe wala asimsikilize. Wanawake wote wanaojitokeza kwenye media wanamtaka Haji Manara, asiwasikilize, wote wanatafuta majina. Haji Manara akae atulie mwaka wake mmoja, atoke hapa aende vijijini huko, abadilishe na jina, sijiita Haji Manara, ajiita hata nani, hata Abasi.
Aoe mwanamke mdogo miaka 18, kimya kimya ndo amalizie kule kule, alafu amleta mweke ndani, alafu asitangaze, aone kama ndoa yake itakufa. Hilo ndo ushauri wangu kama kaka yake. Unajua Haji Manara ana miaka 25, ni mtoto mdogo yule Haji Manara. Ni mtoto ana miaka 25. Hivyo mimi ndo ushauri wangu kwa Haji Manara.
Lakini tukitazama kwa upande wa yeye Zaylissa, taarifa zilizopo ni kwamba inasemekana anaenda tena kwa Dulla Makabila, na Dulla Makabila baada ya kuachana tu ni kama vile wimbo aliuandaa na ameweza kutoa wimbo. Pengine hii ni kweli amefanya makusudi ili aweze kurudi kwa Dulla Makabila?
Mimi nimesikiza interview yake Zai. Kasema yeye haendi kwa Manara wala kwa Dulla, yeye atakadiri na biashara. Na pia Zai kaonyesha kwenye mitandao ana gari moja la kifahari, alafu na kwenye akaunti yake wamekuta bilioni 3 kwenye akaunti yake Zai, kwamba ni mtu ambaye kashajipanga, ni mtu ambaye tayari ana watu. Kwa hiyo yeye kasema aolewi na Zai, yeye anadili na biashara. Ni vizuri kumwacha mtu lakini sio kumsimanga. Kwa hiyo arudi kwa Dulla. Kwa interview aliyoifanya Serena, alikuwa Serena, amesema sirudi kwa Manara wala kwa Dulla, mimi nafanya biashara, na kwenye akaunti yake ana bilioni 3 na milioni 500, 4 point kasoro, na amenunua gari la milioni 700 Hama. Ni kwamba anajitosheleza, maana kipindi yuko kwa Manara tayari alikuwa kashawekezwa, watu waishamwekeza. Kwa hiyo hatujajua ni mwanamke pesa kasipataje. Kwa hiyo pale Haji Manara ana chake tena, Dulla Makabila ana chake. Ndio hivyo.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru.